Hivi ungeniamini kama nikikwambia kwamba Jay-Z hajawahi kuandika chini mistari tangu mwaka 1996?
When you say you don't write, I always wondered about that.
Yeah.
And then spit it to that beat. And you never write down the lyrics.
Yeah. Never.
Yaani Mnyamwezi anaingia studio, anakaa kwenye kochi, ana brainstorm kama dakika 15, alafu boom, ana drop bars, anatengeneza nyimbo mzima. Sometimes anatengeneza album nzima. Na sio tu kwamba anaimba hovyo, no, mistari ipo calculated, iko na flow, iko na ujumbe, na kubwa zaidi hajaandika hata nukta, ni just a freestyle. Mstari wake wa mwisho kuandika kabisa ilikuwa ni verse ya pili ya wimbo wa Can I Live ambao ulitoka mwaka 1996. Huu ni ugenius wa hali ya juu zaidi.
But I want to say, like, it ain't just spontaneous. I'm just saying, look at the speaker. The speaker is weaker. You know what I'm saying? It's really organized, though. It's not like just like that. I think about what I'm going to say.
Ipo hivi, ni kweli kwamba Jay-Z alirekodi albamu zake zote maarufu bila kuandika hata nukta chini. Jigga aliwahi kusema, nafikiria sana kabla sijarapu, najua ni nini naenda kusema, lakini sijawahi kuandika kwa kalamu wala karatasi. Swali ni je, kwa nini alichagua njia hiyo? Anasema siandiki kwa sababu nilikuwa naandika sana nikiwa mdogo, so hali hiyo ya steam consciousness inamjia muda wowote, hata akiwa mezani au mtaani. Alivyoanza kuingia mitaani street, alikuwa mbali sana na daftari, so akaanza kuikariri mistari. So ikawa ni kwamba akikumbuka mistari akiwa mtaani anaikariri, alafu anakimbia nyumbani anaenda kuiandika chini, swala lilomfanya akawa bora zaidi kwenye kumbukumbu. Baada ya muda alikuwa anakumbuka kuanzia nyimbo 4 mpaka 5 kwa wakati mmoja. Jay-Z anasema pia alipoteza mistari mingi sana kwa staili hiyo, so I recommend kabisa kwa wasanii wengine kitu kama hicho. Watu wengi sana hufikiria hizi ni hadithi tu, lakini hebu tuwasikilize watu ambao tayari walisha kufanya kazi na Jay-Z. Huyu hapa ni Travis Scott.
Man, I've been in the studio with Jay-Z, dog, and at first I thought like the freestyle thing was a myth, but bro, this dude, I've never seen him pick up a pen.
Niliwahi kuwa studio na Jay-Z bro, mwanzoni nilifikiria hili swala la freestyle ni uongo, lakini huyu jamaa sijawahi kumuona akichukua kalamu. Alirekodi albamu ya Magna Carta bila kuandika chochote. Yo, ilikuwa haieleweki. Yo, ni follow for more, bila kusahau tisheti za Mungu na maguvu sana ziko mtaani sasa hivi kwa shilingi 15,000 tu. Kwa maelezo zaidi wasiliana na hiyo namba hapo mbele.